Ebana, Harmonize pamoja na Abigail Chams penzi lao linazidi kuwaka moto. Ebana, katika siku hii ya leo basi Abigail Chams katika ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ikionyesha viatu vya Harmonize Adidas pamoja na viatu vyake wakiwa katika sehemu pembezoni mwa bahari wakiwa wanakula upepo huku wakiwa wanaongea mawili matatu huku wakiwa wanaenjoy penzi lao, ikiwa ni kama ishara kwamba wanajivinjari baada ya kutoka Dodoma, na Dodoma huko walikuwa kwenye swala zima basi la kikazi, na mpaka kwa hivi sasa wawili hao wana project mbalimbali ambazo zikiachiwa ndipo mtakaposhangaa na ndipo mtakapokuja kusema imekuwaje, mbona kama wawili hao hapo zamani walikuwa waendane kulingana na shape na hivi na hivi, lakini kwa sasa mbona kama wanaendana. Kwenye swala zima la kuimba Abigail Chams ni level nyingine, swala zima la English mwanamke huyu ni level nyingine, melody ni level nyingine. Kwenye swala zima la fedha watu wengi sana Abigail Chams familia yake pamoja na yeye amewaziri na kupanda magari ya thamani na vitu mbalimbali. Abigail Chams hizo level yeye yupo tangu zamani. Naweza nikasema kwamba ni mwanadada ambaye alikuwa ametengenezwa kama asset aje kuisaidia familia yao kuanzia kipindi kizazi chake kinaanza, yani kuanzia miaka 13 alishaanza kufanya mziki mpaka kwa hivi sasa unavyoona Harmonize anaruka naye. Basi yeye Harmonize amemkuta Abigail Chams kwenye hii game. Yani Abigail Chams alikuwa ameshaanza kutengenezwa kwamba next time future yako utakuja kuwa msanii, na mpaka kwa hivi sasa familia nzima imeamua kuwekeza kwake na wanamwangalia yeye kama source of money, na kweli anawaletea pesa nyumbani. Hii ni kama ishara kubwa sana kwake Harmonize kuweza kutoka na mwanamke ambaye hajaja kwa ajili ya pesa, yuko pale kwa ajili ya kazi, yani kibiashara tu. Sitakuwa na la ziada kwa muda huu, ndio yaliyojiri katika mitandao ya kijamii mpaka kwa hivi sasa. Hii ni Harmonize News, bye bye for now.